Karibu mtazamaji, mtangazaji wako ni Bro Comedia, Bro Kabaya Comedia. Da, leo si Madevu kajionesha yeye mwanaume, kampigia Sonia kelele. Naye Sonia si unajua ni mtu wa kutembea, yani ana akili vibaya sana huyo mwanamke. Naye Madevu anataka kujua ni nini inaendelea, lakini Sonia si unajua Sonia ni mtu wa kucheza naye. Yani Madevu akaambia Sonia, nataka kujua leo kweli. Sonia naye akasema tu hawa ni maadui zangu za zamani. Madevu naye amekuwa mkali sana leo. Sonia akajitetea. Sonia naye akasema hawa ni maadui zangu ambaye mtoto nilikuwa namlea nikiwa na huyo mume wangu. Upande wa pili huku mwanangu na mambo yamechamuka. Da, wanangu leo Mdoli kaonesha hisia zake, yani hataki huyu madamu hata kidogo eh. Wanangu eh. Mdoli kamuuliza Baba Karobo, vipi kwani wewe ni nani? Mnajuanaje na huyu msichana? Baba Karobo naye kasema tu ni rafiki yake, lakini Mdoli roho juu juu, yani hataki kuona huyu mwanamke, hataki kuona Baba Karobo akiwa na mwanamke, yani mapenzi yameshika hapo kama koroga. Yani amekoroga Mdoli. Da, tukikuja huku na upande wa kina Kizito, wa bwana, si Kizito ameamua kuwa Kizito kweli. Rafiki yake anampatia mshauri Kizito, lakini Kizito anataka vita na Are Asa. We, mambo imekuwa noma. Huku naye Kichupa ameshafanya kazi yake, yani anafanya kisirisiri asitambulike. Naye Karobo asharudisha kumbukumbu. Da, Karobo si kazirai. Mwana mambo ni furaha iliyoje. Yani Karobo karudisha hali yake kama vile tulivyopenda Karobo arudisha hali yake ya kitambo eh. Yani ni furaha kwetu na wewe mtazamaji pia. Usikose kusubscribe guys. Tuzidi kusonga na kuchambua.